Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Naendelea na tafsiri ya Surat Al - Anbiya na tunaendelea katika aya ile ya 30 ya Surat Al - Anbiya, aya ambayo yenye kuthibitisha utukufu wake na kudra yake na kuumba kwake Mola, muumbaji wake. Haya yote haya inathibitisha kwa sababu maneno yaliokuja hapa ni of the highest authority, maneno ya hali ya juu ya hakuna anaweza kusema maneno haya ila mwenyewe muumbaji. Aya ya 30 ya Surat Anbiya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Ya maana kama tulivyosema mbio mbio, awalam yara alladhina kafaru, je, hawaoni wale waliokufuru? Kuona kitu gani? Anna samawati wal ardha kanata ratqan fafataqnahuma, ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimekamatana zimeambatana, halafu tukazitawanya, ikisha sisi tukazi nini, tukazibabanisha, nasema kuzibabandua, yani kubandua bandua, kila kimoja kenda nchi yake inataka kwenda. Subhanak ya Rabb. Fafatakna, fatq kuvunja, ku break into pieces, na ratq kwa kitu kimoja kukamatana, kushikana, ratq, na kinyume chake fatq. Kanat ratqan fafataqnahuma samawati wal ardh. Si hivyo tu, alafu ikaja kipande kingine na miujiza mikubwa, waja'alna min almai kulla shay'in hayy, na tukajalia kutokana na maji kila kilicho hai kinaishi kwa sababu ya kuwemo kwa maji. Waja'alna min almai kulla shay'in hayy. Na ndio kwa maana ikaja hapa afala yu'minun, yote hatakuamini. Wanakuja kila wanapogundua jambo wanaona kweli haya yaliyosema. Tunasema sisi maulamaa wamefika katika miaka ya karibu, maneno haya yamesemwa miaka 1400 na kitu, miaka 1450 na hivi sasa, hivi karibuni miaka michache iliyopita wanakuja kugundua kwamba nasema katika nadharia ya Big Bang. Nadharia kama walivyosema ni theory, hypothesis, wanasema theory au hypothesis inakuwa under observation, uchunguzi, under experimentation, na kutafuta hichi na hichi katika jambo mpaka wanapofikia katika jambo hii ndio hakika, ikawa established fact. Pale tena inakuwa facts kwa established, ikakubalika 100%. Inapokuwa nadharia inabakia nadharia. Hal maana nadharia hii the Big Bang, mlipuko mkubwa, mpasuko mkubwa, ilikuwa kitu kutla wahida, ilikuwa ni volume moja, kitu kimoja kidogo, ilipopasuka ikawa mitawanya tawanya cheche zake au vitu vyake. Na kama wanavyosema hivi sasa ulimwengu kwamba vile vilivyoacha katika mpasuko huu na kuendelea kutawanyika na kwenda kwa umbali zaidi, vitu vilivyotoa kutokana na mlipuko huu vyote, ikiwa nyota, ikiwa mijua jua mbalimbali nazo ni nyota, Yani ikiwa stars, ikiwa planets, ikiwa vitu vyote ambavyo wanaita ajram as-samawiya, celestial bodies kwa kizungu wanasema, au heavenly bodies. Vitu vyote hivi macomet, manini haya yote asili yake mlipuko huu mmoja umetoa. Na dalili hizi zote hizi celestial bodies katika ulimwengu huu zote ni mada wahda, mada moja, from the same. Kwa hivyo inaonyesha kwamba asili yake kunatokana na kitu kimoja. Hii ndio tarabutu, mkamatano baina nini, baina bodies zilizokuwepo katika space zote na asili ya kwamba tokea mwanzo kabla mlipuko ulikuwa nini. Na wanasema kwamba nini, kwamba hata hivi sasa kujua kwamba kunaendelea majua, stars mbalimbali, magalaxies mbalimbali bado ziko katika kubaidika mbalimbali, wa inna la musiun, tuko katika kupanua na kuendesha mbali, mubaduna, tunazibaidisha, lakini imebakia pale pale kwamba mkamatano, kama unavyoona kipande cha nini nyavu, wanasema alkaun yushbihu nasij, alkaun yushbihu nasij, nasij kama kitambaa, texture wanaita the fabric of the cosmos, the fabric of the cosmos. Mkamatano uliokuwepo ikiwa kwenye nguvu za gravity au nguvu ambazo zimesababisha mpaka sasa kukamatana, labda itapofika wakati ikawa umbali wa ule kushikana, ile gravity inapungua nguvu zake, ikayachana. Sasa hivi leo jua linazungukwa na planets zetu, ardhi na ikiwemo mojawapo. Hizi planets sayari zinapozunguka bado ziko zinavutwa na jua lake. Jua ndio mama wa kuzuia vyote izunguke duara kuizunguka jua, lakini pia na imekamatwa na power yake, nguvu zake, sumaku yake, gravity hii. Kadhalika solar system yetu na katika galaxy pia zimekamatana na galaxy zote zimekamatana kitu kimoja. Jua kwamba zinabaidishwa zaidi mbali na mbali, lakini zimekamatana. Na hii dalili kwamba zote ni mada moja na zimekamatana, dalili ya kuonyesha kwamba huu ulikuwa mlipuko mmoja mkubwa ukaachana, cheche zake ndo hizo zote unaziona celestial bodies zilizokuwa katika space kubwa katika ulimwengu huu. Subhanallah. Hii kama tulivyosema sisi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema maneno haya karne 1400 na kitu, karne 15 ishapita sasa. Hal kulikuwa na haja ya kusema maneno haya kwa mabedui waliokuwa wakati ule jangwani, wako mbali na civilization na ustaarabu, wasiojua kusoma, wasiojua chochote ila kidogo sana, kuleta maneno kujitia katika ewe Muhammad, kujitia katika mazonge, alafu tupopambana na hao wasomi wanaokuja karne zijazo, yani hizi zilizopita za sasa, yani wakaja kugundua maneno uliosema huna asili nayo, la hujapata katika watu mafilosofa wa Kigiriki au nani waliokuwa mwanzo kina Aristotle na Socrates na Plato na wengineo, wala haijatoka kutokana na Warumi au kutokana na Waarabu wenyewe. Leo walikuwa hawajui kitu. Haya, ghafla unakuja unasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Umejuaje wewe Muhammad utakusema naye? Unajitia katika tabu bure. Waambie mabedu yale yanayohusu wao, au sio? Lakini unaleta kuingia katika mbingu na la. Haya maneno aseme yule aliyekuwa si Muislamu. Sisi tunaamini maneno haya akasema mwenyewe muumbaji na mwenye kujua kila kitu. Ala ya'lam man khalaq wa huwa latiful khabir. Anajua kichukua kidogo na kichukua kikubwa. Na kusema as a challenge sio kwa ajili hawa, pengine inakuja ile maana sanurihim ayatina, tutaonesha ayati zetu, miujiza yetu, ishara zetu. Mwenyezi Mungu katika Qurani, katika jumla za aya zilizoteremka ni katika challenge. Pengine wale wakiambia Waarabu waliofasiri wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Awalam alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqan, hawajui hawa walikufiri. Naam, wanajua kwamba ulimwengu ulikuwa umeshikamana wote. Fafataknahuma, tukababadua, tuka nini, tukaripua ripua, tukaziseparate yani, Fafataq fatq, kutawanyika tawanyika, kuripuka ripuka na kutawanyika tawanyika. Fafataknahuma. Sasa hawa unasema sasa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuja watu baada ya karne 14 15 wanakuja kugundua yale waliosema, wanaleta mathiori yao, hypothesis. Nasema hypothesis, hal sahihi hypothesis au nadharia ya Big Bang, mlipuko mkubwa ndo sahihi? La, ulama wamefikia hivyo. Ikiwa sahihi, Qur'an imesema hivi. Ikiwa si sahihi, basi kuna kingine chenye kufahamika kama walivyofahamu wafasiri wa mwanzo. Hawajui walikafiri kwamba ulimwengu wote ulikuwa kitu kimoja, volume moja, kutla wahida, halafu ikatokezea fatq, mpasuko na mgawanyiko, ikawa kila mmoja anakwenda sema yake. Halafu ndio inakuja afala yuminun, hawaamini, hawataki kuamini. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno kama haya, alafu unakuja maulamaa wa kisasa wa mambo ya physics wakatumia katika space zile principles za kiphysics, ma astrophysics hawa astrophysics, walipokwenda wakatazama wakasema hii nadharia yetu ni Big Bang na Qurani aya inaeleza kama hivyo. Wengi wengi sana wamesema huu ni kweli. Qurani vipi Muhammad ameweza kujua? Hajasema Muhammad aya, salu ala nabii, salu ala nabii. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu kayaweka ni challenge kwa watakao kuja baadaye. Ndio kwa maana kuna Qurani si kitabu, it's not a book of science, si kitabu cha sayansi. Kitabu Quran is not a book of science, it's a book of signs. Signs, ishara na miujiza kuonesha utukufu wake. Ndio kwa maana akasema ni kitabu cha ayat, sanurihim ayatina, tutaonesha. Sio nyinyi Waislamu, nyinyi mnaamini mkiambiwa tu anasema ardha kanat ratqan mmekubali, lakini hawa wachunguzi na experimentation zao wanazofanya experiment na vyombo vyao walivyokuwa navyo, mama telescope, Hubble telescope na wengineyo, wakaja wakagundua, wanaona wao wamegundua kitu kikubwa, wanaeleza rudi kwenye aya 30 sasa, ambia rudi kwenye aya inakwambia sanurihim ayatina fil afaq, tutaonesha aya zetu katika upeo wa macho yao nje huko, in the space, outer space, fi afaq. Al-afaq hapa ufuq, ufuq tunasema ufuq, afaq yani ufuq wa kila aina, wa juu kabisa kwenda katika anga la space, fil afaq. Kadiri ya vyombo vyao vya kuweza kuchunguza kwa kukurubisha vitu vilivyokuwa mbali na kuweza kuona mateleskopi yao ya aina ya kisasa kabisa. Fil afaq inaingia katika kauli fil afaq, neno dogo tu, sanurihim, tutaonesha ayatina, miujiza yetu, ishara zetu, uwezo wetu, ayat zetu, fil afaq. Halafu pale pale kamrejesha yule kafiri asioamini, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao tutaonesha. Atizame mwili wake nini, vipi umeumbwa ndani, vipi mwili wake ulivyotengenezwa, namna gani mikamatano ya vifaa mbalimbali katika mwili vikawa vinafanya kazi pamoja. Na kama Mtume sasa alivyosema, mwili wa binadamu namna gani kushikamana, ikianza kupata ugonjwa sehemu ndogo tu mwili mzima unashtuka, na homa na ugonjwa na hapati kulala usiku. Namna gani alivyokamatana. Wa fi anfusihim, atizame namna gani binadamu alivyoumbwa, kiwiliwili kidogo, lakini yote hii kutokana na cells, tissues, organs. Alafu hizi organs zikatawanywa mbalimbali, zikafanya system chungu zima katika mwili wa binadamu. Wa fi anfusihim hata yatabayana lahum annahu alhaq. Leo ukienda katika anatomy ya binadamu Ukitizama namna gani mwili wake, systems zilizokuweko katika mwili wake, kuna digestive system ya kusagasaga chakula, kuna respiratory system ya kuvutaji pumzi na kuchukua oksijeni na kutoa carbon dioxide, na namna gani kusafisha kupita katika damu inapozunguka na pamoja na chakula kikapeleka sehemu mbalimbali, digestive system, respiratory system, nervous system, sijui nini system mbalimbali katika mwili, na zote hizi anaambiwa binadamu kwa neno dogo tu, wafia anfusihim sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim, yote hata yatabayana lahum annahu alhaq, ibainike kwao kwamba ni haki. Qurani imetaja tukizungumzia kama Dr. Zaghlul Najjar rahmatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliofariki hivi karibuni Masri. Huyu kawacha treasure kubwa sana, hazina kubwa sana katika ilmu ya science ya kila aina, katika field mbalimbali za kisayansi, kuchambua ayat za Qurani. Hatusemi kwamba ajenda mchomo katika hivi na hivi lake, lakini ilmu alioacha kubwa sana. Leo wanavyosema walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, wasio tumeumba katika siku sita, wama massana min lughub, wala hajachoka wala chochote. Na hii kuumbwa sita ayyam zimetajwa mara 8 katika Qurani, lakini watu wamefikiria labda sita ayyam, siku sita. Sababu wewe mbingu katika kuumbwa mbingu na ardhi bado hata ardhi haijaumbwa. Hiyo siku utaipataje ikiwa hujapata jua na ardhi kuzunguka rotation ikajulikana siku, hatupata sita ayyam. Hal sita ayyam hizi wakasema ayamu za Qurani mna maana chungu zima. Labda siku moja tukipata fursa taja aina zote za ayamu zilizotajwa katika Qurani chungu zima. Hata ujue kwa moja katika ayam manake yaum ni marhala, stages au develop, katika marahil sita. Akachambua akaitazama katika Qurani zimetengenezwa kweli kwa sita marahil. Leo sita ayam anasema Dr. Zaghlul Najjar, kwanza yaumu ratq, alam yara insanu anna samawati wal arda kanat ratqan. Hiyo marhala ya mwanzo, stage ya mwanzo. Inakuja stage ya pili, yaumu alfatq, ratq, alafu inakuja alfatq, mpasuko na mgawanyiko, mtawanyiko. Alafu inakuja yaumu dukhan, inakuja siku nini? Siku ya dukhan, siku ya moshi. Tukaenda katika Surat Fussilat aya ya 10, yawm ad-dukhan naikuta kule, thumma stawa ila samaa, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Hii ndio marhala ya kuwa ni kama moshi. Faqala laha walil ardi, kaiambia mbingu na ardhi, itia tawan au karha, njoo utekeleze maamrisho yetu upate kwa karaha, kwa kutii mwenyewe au kwa karaha, kwa nguvu. Mbingu na ardhi qalata nini? Ataina tai'in, tunakuja kwa kutii, tuambie tufanye nini, tutafanya. Kwa hivyo zote hizi bitaskhiri min rabbina, kuamrishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wamekataa kubeba amana yoyote na jukumu, ila tufanye kama unavyotaka wewe Mola tufanye. Kwa hivyo mbingu na ardhi inatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na yote kwa ajili ya kumhudumia binadamu. Qalat atina ta'in, hii Fussilat aya 11 nikuta. Lakini wakati huo huo kama ilivyoanza, kama badana, kama tulivyoumba, tutairejesha tena, kama badaa khalqan nuiduhu, tutairejesha kwa sababu unakuja katika sura Dukhan utakuta nini? Yauma tati samau bidukhanin mubin, takuja siku hiyo katika mwanzo wa maadhabu, adhabu na maangamizi ya mwisho za saa kwanza inakuja dukhan mubin. Kwa hivyo stage alizitaja Dr. Zaghlul Najjar aliposema siku ya mwanzo yaumu nini, Yaumu ratq wa yaumu lfatq wa yaumu dukhan wa yaumu lityan. Itia tawan au karha, qalata ataina, njoni siku kuja kwa kutii kutekeleza ile kazi waliokabidhiwa. Haya, fanyeni kazi kama ilivyotakikana. Yaumu lityan. Halafu inakuja yaum irsa jabal, irsa jabal, siku ya kuthibitishwa nguzo foundation. Inakuja antum ashaddu khalqan min samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha, ameinua uzito wake akatengeneza uzuri. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, hiyo inaita baada ya yawm irsa jabal wa yawm ad-dahu. Na yawm ad-dahu inafuatia nini? Yawm ad-dahu ndio yawm al-mubarak wa khalqu al-aqwat, kutengeneza chakula chake katika sura Fussilat na hii sura Naziat. Nasema banaha rafa'a samkaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal ardha ba'da dhalika dahaha wal jibala arsaha. Irsa jabal yani nini? Kuweka kama vigingi na kwa ajili nini? Alla tamida nini, ili ardhi nini isiyumbe yumbe, isibitishwe. Na hizo zote stage katika kuundwa ardhi mpaka inamalizika jengo ambayo binadamu sasa nakuumba wewe uje ustarehe katika ardhi uliojengea ulioumbiwa. Kwa hivyo mambo kama haya yamekuja mengi. Qurani haijaacha kitu, Qurani haijawacha kabisa kuelezea. Na tukitizama aya kama hii, ilmu yote sayansi tupu imo ndani. Huyu Muhammad asijua kusoma, asijua kuandika, asijua habari zote za sayansi, alikuwa akiishi katika jangwa karne za miaka nyuma, katika ujinga. Kuja maneno haya wanachunguza maulama wakubwa wakubwa, maprofesa wakubwa wakubwa wa astrophysics, wakija wakitizama wakaona haya kweli. Madaktari mbalimbali wanatizama wanaona, wajaalna min almai kulla shay'in hayy, na tukafanya kwa maji kila kitu kiwe na uhai. Na tumesema jana kulla shay'in hayyin, kila kitu cha uhai. Sio tumejalia kutokana na maji haya ikawa kila kitu uhai kina uhai, kina uhai tangu hapo. Shay'in hayyin na hayyan tofauti hapo. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Hayatun ala wajhi al-ardh, maisha katika ardhi hii, ikiwa binadamu, ikiwa wanyama, ikiwa miti. Qawamuha alma, maji ndio yanayokutegemea kwa kila kitu, yenye kuendesha kila kitu. Ni kitu ambacho medium wasat ambayo inatumika kwa kubeba chumvi chumvi na kubeba minerals mbalimbali, maadin, kubeba mawadi ghidhaia, vyakula katika mwili na kusambaza katika mwili mzima. Hayote haya na kuyayuka ndani ya maji. Bila maji hawezi kupatikana maisha. Walaula almau lama kanat alhaya, kama bila maji hakuna maisha. Ala wajhi al-ardh, hakuna maisha. Wanasema yuqalu, inasemekana kwamba kila sekunde moja huteremka maji kutoka mbinguni kushuka chini katika ardhi yote kwa kadiri ya milioni 16 tani katika sehemu zote za ardhi hii, kila pale, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kila kona. Basi maji haya kwa sekunde milioni 16. Na leo utakuta sehemu na mifuriko na sehemu nyingine mna ukame na wengine maji ya kati na kati, lakini maji yanateremka kwa sekunde haya. Wamechunguza kama se Dr. Ratib Muhammad Ratib Nabulsi anasema hadithi hii akatoa kuthibitisha maneno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Ma amun amtara min amin, ma amun amtara min amin, hakuja mwaka ukaleta mvua zaidi kuliko mwaka mwingine. Ingawaje Al-Albani amedhaifisha hadithi hii, Lakini katika kuelezea umuhimu wa maji alafu akasema ma amun amtar min amin la yazidu wala yanqus. Daima hii hikma ilahia, hikma mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma katika surati Nur, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, na Mwenyezi Mungu ameumba kila kiumbe, allati tadubu ala al-ardh, chenye kwenda katika ardhi, min ma. Akataja mfano, faminhum man yamshi ala batni, wenye kwenda kwa tumbo, wa minhum man yamshi ala rijlain, kuna miguu miwili, wa minhum man yamshi ala arba, kwenda kwa miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka. Lakini ukitizama haya maji na umuhimu wake, bila maji hakuna maisha. Naam, hakuna maisha kabisa. Unajua, kuna daktari mmoja anasema miili, ametunga kitabu anasema miili inalia kwa kutaka maji, bodies cry for water. Kitabu, jina kitabu imeuzwa kwa mamilioni. Namna gani umuhimu wa maji katika miili ya binadamu, umuhimu wa maji katika miili yetu. Na bila shaka kama alivyosema Dr. Zaghlul Najjar rahmatullah alayhi, binadamu kiwango gani? Binadamu anatakabar na kujivuna kitu gani? Birika mbili za maji tumboni mwake na phosphorus katika mwili wake, yani takwini kiwili chake, elements zilizokuwemo, phosphorus hakiwezi kufanya hata kijiti kimoja cha kibiriti, phosphorus iko ndani yake, na iron ferrous iliyokuwemo ndani ya kiwili chake haiwezi kufanya hata msumari mmoja. Dhaifu, hana chochote binadamu, na vitu vilivyobakia vingine hakuna chochote chenye faida ndani ya mwili wake ila kwa kuwa kapewa roho na akakirimiwa na Mwenyezi Mungu, akawa mwenye value yote hii, lakini si chochote. Nini anatakabar na kusema hakuna Mungu, hakuna nini eh. Lakini Saidina Ali alivyosema kwamba wayahsabu watahsabu annaka jurmun, unajiona wewe kama kwamba ni si chochote si lolote, kitu kiduchu tu, object fulani tu, jurmun saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar, wewe ndio ulisababisha ukawa ndio ulimwengu wote mkubwa kwa sababu ya kufa binadamu. Tazama, walaqad karamna bani adam, ni kwa maana yake vipi? Subhanaka. Kwa hivyo binadamu kama tulivyosema, hichi kitabu aliotunga Your Bodies Cry for Water, kitabu hichi kina maana kubwa sana kuonesha faida wajaalna min almai kulla shay'in hayy, wajaalna min almai kulla shay'in hayy afala yu'minun, hawataki kuamini. Afala yu'minun, eh wallah. Na hizo aya zinazofuatia bado kutilia mkazo zaidi na kuthibitisha zaidi haya yaliyotajwa katika aya hii ya 30. Natosha kwa leo hapa, wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.